Fredi mbona bora hata Bocco. Yaani bora uanze na Bocco kuliko kuanza na Fred. Umeelewa? So striking force ile ya Simba unaona bado kuna maana ya mshamba.
Wewe ndio unaamini hivyo pia?
Sawa? Manake imetafsiriwa hiyo kwa maana ya Young Africans. Wale wengine tumeshakuwazoea kwenye hiyo stage.
Ndio wenye kombe lao wale.
Yes, yani Ahli Suku ataja TP tumeshawazoea. Lakini kwa Young Africans kwenye hii stage ni washamba kweli. Kwani Young Africans hii ndo mara kwanza nakuwa kwenye hii stage?
Yes.
Eh? Yes. So kwa maana ya hiyo, kwa maana ya mshamba. Sawa? Manake imetafsiriwa hiyo kwa maana ya Young Africans. Wale wengine tumeshakuwazoea kwenye hiyo stage.
Ndio wenye kombe lao wale.
Yes, yani Ahli Suku ataja TP tumeshawazoea. Lakini kwa Young Africans kwenye hii stage ni washamba kweli. Stage ya robo finali.
Lakini mashindano sio washamba kwa sababu ligi ya mabingwa mara nyingi wamekuwa wakishiriki japokuwa wamekuwa hawafiki mbali.
Hawafiki.
Kwenye stage hii ya robo finali.
Stage hii ni mara ya kwanza.
Yes, kwenye stage hii ya robo finali Young Africans ni washamba.
Kwa mantiki hiyo pia katika kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita nafasi ambayo walifika Young Africans ya kucheza fainali pia walikuwa ni washamba.
Yes, ni washamba kucheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Okay.
Yes.
Iko hivi.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo mnyama Simba akifuzu robo fainali yeye anakuwa ni jabali.
Mnyama sio mshamba kwa sababu mnyama tayari ameshacheza robo finali tatu.
Mnyama sio mshamba.
Si ndio?
Yes, ya nne kacheza kombe jingine.
Ya nne ilikuwa shirikisho.
Ni shirikisho, yes.
Lakini kama kifuzu Jumamosi itakuwa ni robo finali ya nne. Kwa mnyama kwenye hii stage sio mshamba.
Ameizoea.
Yes, amezoea kwenye hiyo eneo.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Tigana, mnyama akipenya katika hatua ya nusu fainali anakuwa mshamba.
Anakuwa mshamba kwenye nusu finali.
Yes, kwa dhana ya au explanation nzuri ya mwenzangu Huruma, ushamba kitu gani?
No.
Anachosimama Huruma ni ugeni wa jambo lile.
Yes.
Yes, ha? Wanasema Waswahili, mgeni wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi. Kwa hiyo huyu ana Simba anakuwa anarudi tena mule kwake kwenye hatua robo finali kama atafuzu, lakini akistep kutoka hapo kwenda pale, kwa tafsiri ya neno mshamba linakuja vipi, basi naye atakuwa mshamba wa nusu fainali.
Atakuwa mshamba.
Naye akitoka nusu fainali
Akienda fainali.
Akienda finali
basi itarejea hivyo hivyo kwa dhana hii tunayozungumza kwenye
ni mshamba kwenye finali.
Anakuwa mshamba.
fainali.
Mfano Yanga akafika hatua ya nusu fainali na fainali, tuzungumzie fainali ambayo alishiriki katika kombe la shirikisho Afrika, ingawa yote mashindano yako chini ya mwamvuli wa CAF, atakuwa mshamba naye
Yes. Mmoja.
Akifika wapi?
akifika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ligi ya mabingwa ni mshamba kwa sababu amefika katika hatua hiyo katika tournament tofauti.
Ni mshamba. Yani ni tournament tofauti. Yes.
Okay.
Young Africans wamekuwa kwa mfano walipofika hatua ya group stage sio washamba, kwa sababu wamefika kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 25. So kwenye hiyo stage ya group stage Young Africans sio washamba. Umeelewa? Lakini wanakuwa washamba kwenye quarter finals, watakuwa washamba inshallah kwenye hatua nusu finali, na watakuwa washamba kwenye finali.
Kwenye semi final. Mfano Yanga akafika hatua ya nusu fainali na fainali, tuzungumzie fainali ambayo alishiriki katika kombe la shirikisho Afrika, ingawa yote mashindano yako chini ya mwamvuli wa CAF, atakuwa mshamba naye
Yes. Mmoja.
Akifika wapi?
akifika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ligi ya mabingwa ni mshamba kwa sababu amefika katika hatua hiyo katika tournament tofauti.
Ni mshamba. Yani ni tournament tofauti. Yes.
Okay.
Young Africans wamekuwa kwa mfano walipofika hatua ya group stage sio washamba, kwa sababu wamefika kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 25. So kwenye hiyo stage ya group stage Young Africans sio washamba. Na unajua Fatuma, na hii ndio inaita ladha ya dabi ya Kariakoo, inaita ule upekee wa hii dabi, kwamba inafika hatua mnataniana, mnachalulana, unajua, lakini tu msivuke mipaka. Msivuke mipaka mkafika kwenye matusi, kwenye na vitu vingine, lakini utani kwenye dabi ya Kariakoo ndo ladha yenyewe hiyo.
Sawa, natamani Simba ifuzu, lakini nimejaribu tu kuwaza kama itashindwa kwenda katika hatua ya robo finali msimu huu, sijui ni maneno gani yatazungumzwa Tigana.
Kama akishindwa ndugu yangu Ahmed, na of course kwanza Ahmed Ali, kwanza mimi binafsi lazima nimpongeze.
Kwa kipi?
Lazima nimpongeze kwa sababu kweli ndugu yangu anafanya kazi kubwa sana.
Ya kuhamasisha.
Kazi ya kuhamasisha, kwa sababu timu yake ni checheme nchecheme. Yaani na unajua najaribu kumuimagine Ahmed Ali. Kwa sababu sasa hivi wanamuita mashine ya kuzungumza. Unajua mashine ya kuzungumza. Sasa Anatumia nguvu kubwa sana kwa sababu ya hali halisi ya sasa.
Team.
Nataka kuimagine kama Simba wangekuwa kwenye fomu yao, yani kwenye wakati wao, yani ukiingia pira nyingi unapigwa nyingi, alafu na yeye anazungumza,
Ingekuwaje?
Yani mechi au uwanja ndo tawasuta kwenye, yani hivi vitu vyote hivi mbwembwe, nakshi na vijigambo haviingii mchezoni.
vitapita.
Yani wewe timu yako umeiandaa vipi?
Yes.
Si ndivyo? Unaweza ukazungumza maneno mengi. Tumeshaona mabondia. Unajua mimi niliwahi kubombea jana, rafiki yangu Mada Maugo alikuwepo hapa.
Madam Augo.
Nikamwambia Mada, wewe wa sasa mimi naweza kuandika pambano na wewe. Lakini ukweli na mimi nilikuwa naujua siwezi. Maana yake hata wanasema tembo akonde hawi sungura.
Akonde vipi?
Wala sisimizi.
Yes, nilikuwa namwambia hivyo Mada, lakini katika kitu ambacho niliwahi kukipromise, sitopenda kucheza mchezo wa boxing, pamoja na kwamba nyuma nimewahi ku practice, kwa sababu mchezo wa boxing ndio unahitaji maneno mengi, sio uhalisia. Jana hapo unasikia nukta naua, aage kabisa nyumbani, umenielewa?
Rais wa Rorya.
Lakini wale wapo waliowahi kutuahidi kama hivyo, akaingia kwenye ring akapigwa ngumi moja akazimika.
Chale.
Sasa Ahmed na wenzake wajikite kwenye timu, yes, kwenye mechi, yani kwamba hii mechi imebeba dhamana yetu. Mimi nikwambie kitu kimoja cha hatari sana. Mechi zenye condition kama hii kwamba una decide kwa kupitia mchezo huo kama nimefuzu au sijafuzu, inaweza ikakupalia au mkaingia na paniki kubwa.
Nikakupalia.
Hamadi mko
Na ni sawa tukisema kwamba kati ya timu ambazo zimefanya usajili mzuri ni Young Africans, kwa sababu wamesajili wachezaji ambao asilimia kubwa wameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na wana perform vizuri.
yes, ile alihitaji sana darubini kukuza na tutalikazia zaidi mwisho wa msimu kwa sababu wanaweza kuwa na kitu mkononi. Na tukasema kwamba sajili zilizosainiwa kwa timu tatu ambazo zinashindania ubingwa Tanzania, Simba, Yanga na Azam, anayekwenda kwenye ubingwa itakuwa imewalipa. Lakini kwa nyakati hii ambayo swali limeulizwa, performance iko vizuri hasa kwa wale wachezaji wa kigeni. Yaani kama kulikuwa kuna mahitaji ya kuongezea kutoka pale ambapo kazi ilifanywa au iliachwa na mtu. Maana yake nini? Una mchezaji alitoa 63%, unayemtafuta sasa mwenye uwezo wa kutoa 55 kwenda juu, ndio hao wakina Pacome.
Lakini bado wana struggle katika eneo la mwisho la kutumbukiza mpira kwenye nyavu. Naona eneo la ushambuliaji bado linaendelea kuwa ni tatizo kwa upande wao.
Yes, japo sasa mwisho wa siku timu inapata magoli kwa kuwa inashinda, dosari ya mtu moja moja ni ngumu kuonekana, inakuwa ni collective.
Haiwezi kuonekana. Lakini kuna moment inaonekana kwamba angekuwepo natural kabisa striker, pengine mambo yangeweza kuwa tofauti.
Yeah. Yeah, yani kwa mfano Aziz anacheza kiungo namba 10 ndani ya timu, mfungaji bora up to this moment goli 10 zipo na yeye, anafuatiwa na Fei. Naye ni mtu wa idara ya kiungo, sio mshambuliaji pase.
Lakini pia mtazame Pacome Zouzoua katika ligi ya mabingwa Afrika ni top scorer kwa upande wa Young Africans.
Yes, mwangalie Mudathiri.
Yeah.
Yes, kwa hiyo mwalimu amekosa mshambuliaji wa kumwamini, ameutawanya mpira kwamba magoli haya yafungwe na yoyote ndani. Japo angalikuwa na mshambuliaji, unamgia condition mshambuliaji, mimi nataka goli 15 kwenye season ya mechi 30. Nifungie hizo 15, 15. Hawa wengine wakicontribute 5 5, 6 6, 8 kutoka kwenye idara ya midfield, zinaweza zikakupa ubingwa katika msimu.
Sasa kwa kumtazama labda Joseph Guede anaweza akatoa magoli mangapi mpaka mwishoni mwa msimu?
Kachelewa kuingia, lakini kwa yeye nilichokiona kutoka kwangu hawezi kupungua goli 7.
Kutoka kwake goli 7.
Na hawezi kwenda 10, yani ni 7, ni 10 kushuka chini, lakini hatapungua 7.
Kwa Simba Sports challenge ni ile ile, sio mshambulizi hajulikani.
Bado mshambuliaji kiongozi hajulikani ni Job au mwanao Fredi.
Ndugu yako Fred bao la jana alofunga,
Ni ndugu yako wewe, mimi hapana.
ndugu yako Fred bao alikosa jana pale SB ya kukosa,
Sijaikuwa na ndugu wa vile. Anakosa goli ambalo SBT anafunga.
yani pale SB ya kukosa lakini amekuwa so, unaona Simba bado kuna hayo maswali na wengi wanaenda mbali. Ukiangalia washambuliaji ambao Simba wameondoka kwenye kikosi, Moses Phiri, Jean Baleke, ukifanya comparison na hawa ambao wamekuja, unajiuliza sijui Simba wamewatoa hawa wamewaleta hawa, yaani huyu Fred mbona bora hata Boko, yaani bora uanze na Boko kuliko kuanza na Fred, umeelewa?
Afu amewaleta hawa.
So striking force ile ya Simba Unaona bado kuna maswali mengi.
Wewe ndio unaamini hivyo pia.
So Azam wana hiyo.
Anajaribu kupita Ladaki, amekuwa mwepesi mno. Ladaki ameweka pembeni, David Kameta Duchu weka cross moja, Fred Michael Kouablan hatimaye amefunga. Fred Michael akiwa anaambia kama sisikii hivi. Fred